Safi! Kigulu mmemuona? Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa wilaya, kwa maslahi ya muda na viongozi wote mliopo meza kuu, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, niliyesimama mbele yenu hapa ninaitwa Mbaraka Kitwana Dau. Sasa wakati wa sera mipasho imeisha sasa, sawa eh? Nimesimama mbele yenu hapa kwa heshima na taadhima kuomba tena ridhaa yenu mnichague niwe mbunge kwa kipindi cha 25-30. Ndugu zangu, hii itakuwa mara ya pili. Heshima hii mlinipa kwa mara ya kwanza 15 mpaka 2020, nikafanya niliyojaliwa kuyafanya, lakini baadaye kura hazikutosha, nikakaa pembeni kama nahodha, nikamwachia nahodha mwingine achukue chombo akipeleke bandarini. Sasa aliyofuata hapo sasa ndo nataka niyaseme hapa, niseme nisiseme? Chombo kimepoteza mwelekeo, chombo kinakwenda shaghala baghala, nahodha hayupo kwenye banduri. Mnalijua banduri? Chombo kinakwenda kwenye mwamba, na mimi ni abiria na nyinyi pia ni abiria. Kasema hapana, turudi tena hapa, mtupe ridhaa tumalize hii safari salama. CCM oye! Atasema hapa, nitasema hapa kwa nini nimeamua nahodha kurudi kwenye chombo changu. Jambo la kwanza, nadhani mmeambiwa hapa kama atakuja mtu atasema kaleta meli, amjaambiwa? Nishakuja sasa na ninasema nimekuja nimeikuta Mafia 2015 tunapanda vyombo magogo, uongo? Nimekuja nimeikuta Mafia 2015 Nyamisati tunashuka kwenye matope, uongo? Tukasema hapana, hatuwezi kuishi hivi. Tukashughulika na gati la Nyamisati, tukashughulika na chombo cha kisasa. Vyote hivyo kuanzia 15 mpaka kufikia 20 vimekamilika. Hiyo ndio ikawa ahadi yangu kwenu. Lakini kwa wale waliokuwepo siku tunakabidhiwa kile chombo, ni kweli kuna mtu anasema kwamba yeye kaapishwa mwezi Novemba 2020, ama sio? Kwa hiyo kutoka Novemba kwenda Desemba 2020 hiyo, kuja Januari 2021, kuja Februari 2021, kwa maana ya mwezi wa pili ni miezi mitatu, ama sio? Na ile meli ndio ikaja. Kwa hiyo wanasema kaleta yeye, sawa. Sasa jamani, hata mashua inaundwa miezi mitatu. Tuachane na meli, mashua tu miezi mitatu. Tumehangaika. Kwanza hizi zinaitwa kandarasi za kiserikali, na hasa zikiwa kandarasi kubwa, kunakuwa na miezi 6 peke yake ya kumtafuta yule mkandarasi, sawa. Baadaye wanakwenda kwenye upembuzi, baadaye unasainiwa mkataba, baadaye anakabidhiwa mkandarasi, sasa anaanza kujenga. Jamani, meli sio shati unakwenda kutungua tu dukani, inaanza kujengwa. Na sisi watu wa pwani tunafahamu hivyo. Hata wewe kama una chombo chako hapo, si mnaanza kuweka mkuku hapo, sio? Mnaweka mataruma kidogo kidogo mpaka kinakamilika. Sasa zoezi hili limechukua miezi 18 mpaka kukamilika, lakini bwana mkubwa kwa sababu anatelezea ganda la ndizi akasema ya kwake yeye, haya tumpe, sawa, ya kwake, sawa, twende. Wakati naikabidhi mimi pale niliwaambia, na mkurugenzi mkuu wa TEMESA, ile taasisi inayotengeneza hizi meli, alikuja pale akasema, Mheshimiwa Dau, huyu kaomba hivi vyombo viwili, hiyo 2021, sawa.
Kingine, tayari tushaanza taratibu za ujenzi. Sawa? Hiyo 2021. Leo mwaka gani? Kiko wapi? Yeye kama ana uwezo wa kutengeneza meli kwa miezi mitatu kutoka 2021 mpaka 2025 ni miaka 4, ama sio? Sasa iko wapi ya pili? Nataka nikwambieni, hiyo meli ya pili ipo, iko kule Kimbiji inatengenezwa, lakini nahodha hawezi kufuatilia miradi yake, miradi ile ya utelezi, miradi hii ya mama Samia, ya shule, ya vituo vya afya, ambayo nchi nzima hata kama mbunge hayupo wamepewa. Hii miradi ya kusimamia, miradi ya mtulinga, miradi ya kupambania, mwenyewe ni mimi na nyinyi mnajua. Sasa nataka niwaambie, ikifika Jumatatu kama mnaitaka ile meli ya pili, sawa? Ikifika Jumatatu nenda kaweke tiki kwenye jina la dau, halafu baada ya hapo uone kama mwaka utapinduka umeli haijaja hapa. CCM oye! Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nataka niwaambie tunahama na huko Nyamisati kwenyewe vile vile. Tunakwenda Kisiju. Mimi si mwamba wa kujenga magati na meli. Nakwambieni tunahama kule mbali, meli haina ratiba nzuri, tunakwenda Kisiju Dimbini. Tunajenga gati pale. Tunajenga gati zuri kabisa. Na iko chombo cha pili kitakuja, na chombo cha tatu, na vyombo vya kwenda kasi. Tutakuwa na aina ya vyombo mbili, inayokwenda kasi na inayokwenda kidogo kidogo na mizigo mingi. Hilo jambo naliweza, nipeni. Nataka niunganishe tu hapo. Nataka niwaambie kitu kimoja. Nataka niwaambie kitu kimoja. Kuna swala la umeme. Kuna swala la umeme. Sawa eh? Mheshimiwa diwani yupo hapa. Kuna swala la umeme. Swala la umeme kule kisiwa kikuu, mimi nimeingia 2015, umeme uko Utende, umeme uko Kilindoni, ama sio? Leo umeme uko mpaka Bweni. Sawa? Ndani ya miaka 5 tukatangaza umeme vijiji 20, tumebakia huku kwetu tu vijiji vitatu, ama sio? Taratibu zote zikaanza, na tumefanya mikutano pale kwenye ule mkwaju uanguka kwamba jamani, Jibondo tunaleta umeme, sawa? Kule Chole tunaleta umeme, Jiwani tunaleta umeme. Mimi ninaondoka bwana mkubwa. Haya, katika vijiji 23 mimi nimeshatangaza 20, malizia vitatu, upo. Upo. Mwaka wangapi? Sasa mimi miaka 5 vijiji 20, yeye miaka 5 Chole tu pale kimoja tu, sawa? Mnajua nini cha kufanya kama tunataka umeme wa haraka? Tumefanya haya mambo jamani. Mimi sio mgeni, mimi ni familia ya Jibondo na nyinyi mnajua. Wanakwambia oh, kuna watu wanajisifu wameleta wao. Sasa jamani, kama nimefanya nisiseme? Tumekuwa na nini hapa? Shida ya maji, mnakumbuka? Dhiki ya maji, matatizo ya maji. Nimekuja nimemleta waziri hapa Aweso, sawa? Mara ngapi kaja hapa? Maji si hapo yanatoka? Shida ya maji ipo. Nani katoa kaondoa shida? Nani kaondoa shida? Jumatatu, tuachane na hizi porojo. Achaneni na wapiga piga barabara hawa. Wapiga parapanda hamna kitu. Sawa? Tumeondoa shida ya maji hapa. Nizungumzie kidogo kuhusu hifadhi. Nimemleta Waziri Mpina hapa. Mnamfahamu Waziri Mpina? Alikuwa anatisha utawala makabubwa wa Magufuli. Naomba tusikilizane, CCM oye! CCM oye! Leo utulivu mnaoona baharini huko, mambo yale ya kukamatana kamatana, mambo ya kunyanyasana nyanyasana yamepungua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu waziri mwenyewe yule ambaye anaitwa waziri mkorofi Mpina alikuja hapa, au mmesahau? Tukamwambia Mpina, hawa watu wao ndugu zetu hao, hali yao unaiona, hawa bila ya uvuvi wataishi vipi? Akaenda wadau, mambo mengine tunaona kwenye makaratasi tu bana. Basi nimekuelewa, japokuwa sheria ipo, lakini tutafanya kadiri tunavyoweza kuhakikisha kwamba watu wa Jibondo hawapati misukosuko hii. Hiyo yote utulivu mnaoona huu umeandaliwa huu jamani, CCM oye! Sasa mimi sitaki kugombana na wakubwa wangu, sawa eh? Kuhusu muda, naomba sana, hata kama ni kinyume na utaratibu, swala la kutaiba mniulize swali.